Wakati Coy Mzungu anafikiria kufanya Cheka Tu Comedy Search ambayo ilibua kipaji cha MC Eliudi, Ndaro, Asma, Leonardo, Headmaster, Azaboy pamoja na wachekeshaji wengine kibao, Coy aliona ya kwamba hawezi kufanya kazi peke yake, hivyo akatafuta baadhi ya majaji ili wamsaidie. Akamtafuta Zembwela, akamtafuta Baba Levo, kisha na yeye akawa chief judge wa tatu ili kuliendesha jukwaa hilo la Cheka Tu. Lakini kuanzia hatua ya awali kabisa ya kutafuta wachekeshaji mpaka mshindi anapatikana, Baba Levo pamoja na Coy Mzungu walikuwa wanaelewana vizuri kabisa, na ukizingatia ilikuwa ikidhaminiwa na Wasafi. Kwa hiyo Baba Levo alikuwa kama yupo uwanja wa nyumbani fulani hivi. Lakini tafrani imeanza baada ya Baba Levo kuanzisha 7 Comedy ambayo katika kubrand biashara pamoja na platform ya 7 Comedy huwa kama vile anaikandiaga fulani hivi Cheka Tu. Kwa mfano, mara kadhaa amekuwa akisema ya kwamba 7 Comedy imekuja kuiua ama kuifunika Cheka Tu, na alishawahi kusema ya kwamba 7 Comedy inalipa vizuri zaidi wachekeshaji wa stand up comedy kuliko hata platform nyingine yoyote. Hapa tunaizungumzia Cheka Tu pamoja na Watu Baki. Na hata kwenye interview Wasafi Media pale The Switch katika kipindi cha Kinyamwezi kabisa cha Wasafi, alifunguka Baba Levo ya kwamba huenda katika kipindi kifupi ambacho alikuwa akifanya show za stand up comedy ameingiza pesa nyingi zaidi kuliko pesa ambazo Cheka Tu wamekuwa wakiziingiza, licha ya kwamba wapo kwenye tasnia tangu kitambo. Mara kadhaa pia kwenye interviews tumeona Baba Levo huwa anajipa umuhimu mkubwa sana kwenye tasnia ya comedy kuliko Coy Mzungu, jambo ambalo halikumfurahisha kabisa Coy Mzungu, ukizingatia ya kwamba Coy Mzungu ni mkongwe katika kazi ama tasnia ya Cheka Tu na vitu vingine kama hizo hapo, alikuwa ametafuta hii platform kwa kipindi kirefu sana. Lakini pia inasemekana ya kwamba Baba Levo alivyoanzisha 7 Comedy alimtafuta mdogo wake Coy ambaye anaitwa Clay aje asimamie project hiyo, na hivyo show zote za mwanzoni Clay kwa uzoefu ambao ameupata Cheka Tu akawa anautumia hapo, lakini Baba Levo anadai ya kwamba baadaye alimfukuza baada ya kugundua ya kwamba anavujisha siri pamoja na mikakati ya 7 Comedy kwenda Cheka Tu, na hii ni kwa sababu Coy Mzungu ni kaka yake tena wa tumbo moja. Sasa hizo ni siri zipi? Siri ambazo Clay anakuja kuzivujisha Cheka Tu ambazo zinatoka 7 Comedy ni siri gani? Mashabiki pamoja na wafuatiliaji wa stand up comedy wengi walihisi bifu la Baba Levo pamoja na Coy Mzungu chanzo ni mchekeshaji ambaye anajulikana kama Asma Majid. Ukifuatilia kwa ukaribu zaidi utagundua ya kwamba vita ya biashara na kila mtu kutaka kuonesha kwamba platform yake inafanya vizuri zaidi na inakuwa kubwa kama ilivyo hata lebo za mziki. Tunakumbuka kuna kipindi fulani hivi Baba Levo alishawahi kutoka na Asma Majid, moja katika wachekeshaji ambao wapo pale Cheka Tu. Lakini pia inasemekana ya kwamba one time alikuja kutoka pia na Coy Mzungu, yani huyo huyo Asma Majid, baada ya kuachana na Baba Levo alikuja kutoka ama kuwa na mahusiano na Coy Mzungu. Moja katika vitu ambavyo watu wana connect dot ya kwamba inawezekana wanamgombania Asma Majid. Lakini tumemwona Baba Levo sasa hivi yupo na Mama Ruby, lakini hata katika kipindi cha The Switch Coy Mzungu alivyoenda pale juzi alikwenda kufunguka ya kwamba Asma sio chanzo cha yeye kuwa na beef na Baba Levo. Moja katika vitu ambavyo inaonekana kabisa ndo vinaleta utenganishi ama vinaleta ugomvi kati ya Baba Levo pamoja na Coy Mzungu, inaonekana kabisa ya kwamba ni issues za biashara, kila mtu kutaka platformu yake kukaa vizuri zaidi na kwa kubwa. Tunamuona Coy Mzungu akitaka Cheka Tu iwe kubwa zaidi, kwa sababu tumeona tangu zamani akiwa anaipambania na mpaka sasa ameweza kuitengeneza mwenyewe. Lakini katika upande wa Baba Levo pia anataka 7 Comedy ifike mbali zaidi hata kuliko baadhi ya lebo za muziki. Moja katika vitu ambavyo vinaleta ushindani na mvutano mkubwa sana kati ya wawili hawa, Baba Levo pamoja na Coy Mzungu. Ushindani huu unaonesha ya kwamba jinsi gani stand up comedy inavyokuwa, hivyo kila mmoja anatamani kuwekeza na kutawala soko hilo la comedy. So, lakini pia moja katika vitu ambavyo vinaifanya game ya comedy changamke zaidi, kwa sababu tumeona hapa kuna kampeni za kuandaa tuzo za comedy na vitu vingine kama hizo hapo. So tunaona kabisa ya kwamba inawezekana katika mvutano wa Baba Levo pamoja na Coy Mzungu inaweza ikapeleka zaidi hii game ama industry ya comedy. Mimi nataka unipe maoni yako hapo kati, nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unaona kabisa ya kwamba ugomvi kati ya Baba Levo pamoja na Coy Mzungu unaweza ukaleta maendeleo fulani hivi katika game ama unaweza ukaua kabisa comedy, kwa sababu tumemwona pale Coy Mzungu akisema ya kwamba Baba Levo anataka kuwapoteza kabisa wasanii ama wachekeshaji wa stand up comedy. Mimi nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JITTUH Media.